Mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za akala mkono hapa kaondoka na hata goli 5.
Mashaallah. Maswali mawili ya mwisho.
Sasa hivi tupo imara zaidi na timu imekuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa wachezaji wengine hawapo, lakini sisi tulikuwepo, lakini sasa hivi kuna wachezaji wenye viwango vya juu zaidi na experience katika hiyo mchezo. Nadhani kesho mtaona mchezo tofauti kabisa, Mungu akipenda inshallah.
Moja.
NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivyengine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika pata, lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi ishapoteza. Kwa hiyo sasa akili yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi 3, tuweze kukaa vizuri katika kundi. Lakini sisi kama wachezaji tunashika kile ambacho wanatufundisha mazoezini tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa asilimia 80 tunasema na muda mchache wao waliokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho kuweza kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani. Kwamba kesho ni mechi yetu ya kwanza ya kundi, tunahitaji mashabiki kwa asilimia 100 wajitokeze wingi, wasiwe na pressure yote uwanjani, wasiweza kuja uwanjani wakae kwenye kisimbuzi waangalie. Nadhani kesho waweza kufurahia na kuona Yanga mpya.
Thank you, Captain. Thank you, Coach. Official training for Young Africans, it will be at 5 o'clock, Kigamboni.